Kutupeleka mbele za Bwana na kwa ajili ya ibada asubuhi ya leo, ninaomba pamoja tufungue ile Zaburi ya 103. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi 103. Zaburi 103. Tutasoma kwa kupokezana katika jina la Yesu. Sema, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
E nafsi
Naam, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uwe wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyie mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Akututenda sawa na hatia zetu, wala akutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu, kadri ile ile rehema zake kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba amhurumiavyo mtoto, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka kuwa si tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe aliko, na mahali pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Muhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pake pote pa miliki yake. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Sema, e nafsi yangu, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana, kwa maana amekufadhili, amekupa neema, amekulinda, amekulisha, amekutunza. E nafsi yangu, muhimidi Bwana Mungu wako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja asubuhi ya leo na moyo wa shukrani kwa sababu ya matendo makuu uliyotenda juu ya maisha yangu. Ninashukuru kwa uhai, nashukuru kwa afya, nashukuru kwa uzima. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, nimesoma neno lako nami ninakiri kwa kinywa changu kwamba fadhili zako ni za milele hata milele. Hakika Mungu wangu umenisamehe dhambi zangu, umesamehe uovu wangu. Kama nchi ilivyokuwa mbali na kule mbinguni, ndivyo ambavyo umeweka mbali uovu wangu na wewe. Ninashukuru umenileta nyumbani mwako, ninaomba kibali Baba, nilipoingia nisitoke vile vile. Ninaomba nikapokee kitu katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu nimekuja kanisani, ninaomba kama kuna vita, kama kuna maadui, kama kuna vikao au watu wowote ambao wamekusudia uovu juu ya maisha yangu, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako Baba, kwa jina la Yesu ninatengua maamuzi ya vikao vyovyote vya kiroho katika jina la Yesu. Ninatengua maamuzi ya vikao vyovyote vya kishirikina katika jina la Yesu. Ninatengua maamuzi ya mamlaka yoyote, nguvu yoyote kinyume cha hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, waaibike, waifedheheshwe wanaoitakia nafsi yangu mabaya katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba wema wako na fadhili zako zisipungue juu yangu toka ujana wangu hata wakati wa uzee, nitakapokuwa sina nguvu. E Bwana, ukanishike kwa neema yako, ukaniongoze kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wana wa wana wangu, kadri nchi ishivyo, wakauone wema wako, wakakumbuke fadhili zako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukanitendee wema katika nchi ya walio hai, ukakumbuke dua zangu, ukakumbuke sala zangu, ukanisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo nimekuja nyumbani mwa Bwana, nitafurahi, nitacheza, nitarukaruka na nitamshangilia Mungu wangu, naye Bwana atazikumbuka sala zangu, atakumbuka sadaka zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.